Hilo la nje. Ah, jua linapiga sio za kweli. Yaani hapa kwenyewe nilikuwa nawaza yule bodaboda nimwelekeze akulete mpaka hapa, lakini nikagundua wengi wale wa pale, hapa juu pa juu huku kwa mpaka ungeenda ile sehemu ya pili pale uliposhuka, pale ndo ukimwelekeza mtu anapajua.
Eh, eh, eh. Ila kanisumbua sumbua kidogo, kuna chochoro chochoro kibao wa maeneo haya.
Ndo maana nikasema wale hapajui, ila bwana hilo jua la nje so mchezo, jua linapiga.
Ah, jua linapiga kweli kweli.
Karibu,
Ah, asante.
karibu sana, karibu, hapa ndo nyumbani kwetu.
Mm. Naona uko vizuri, uko vizuri.
Mm? Niko vizuri.
Eh, yaani chumba kimependeza, yaani kitanda kikubwa, sofa.
Kwa nini? Mm? Ah. Amna bwana, mbona kawaida tu.
Sio kweli, yaani pamependeza sana. Unajua kuna kipindi kile nimekuja, yani hapakuwa hivi kabisa, ila sasa hivi naona pamependeza sana, yani chumba kimependeza,
Mm. Mm. Mm.
yani siamini kama pako hivi yani.
Ah, ndo hivyo tunajitahidi jitahidi hapa kwenyewe wanasema mwanzo mgumu.
Ila umepambana hivi.
Mm.
Unajua Jay, umeanza sehemu ambayo sikutegemea kama unaweza ukafika hivi eh. Umepambana sana.
Kaa kipindi kile tunakaa kwenye chumba cha giza na nini.
Eh. Aisee, maisha yanatoka mbali sana, yaani umepambana aisee. Mm.
Mm. Ah, ndo hivyo sometimes ujue dua za wazazi wetu na mpenzi kama hivi ukiwa unaniombea ni si wenyewe tunazidi kupewa riziki unajua.
Ni kweli, unajua waga ni ile usiku nikitaka kulala ile waga anakuombea sana, anasema naomba Jay afanikiwe, naomba
Eh. Wewe muongo wewe.
kweli.
Kweli unaniombea?
Eh,
Ah, kabisa ile unakaa unapiga dua.
yaani wewe ndio maana umepambana umefika hapo, nafikiri kwa maombi ya nani?
Ah, basi ubarikiwe.
Japo wewe ulikuwa unafanya kazi lakini nyuma yake kuna maombi mengine, wote tunafanya maombi usiku kabla hatujalala.
Mm. Mm. Ah, basi mi nashukuru bwana, ubarikiwe sana na ndo hivyo tunajivutavuta hapa mdogo mdogo.
Mm.
Panapo majaliwa tunaweza tukapata, kama tumeanza na chumba kimoja, naweza tukapata nyumba nzima na nini, mara kwenye ghorofa.
Mm. Ah, utafika. Ah. Sasa kama tulianza kwenye chumba cha giza unafikiri yani utajenga tu hilo ghorofa.
Eh,
Ah, yani hata siamini kwa kweli.
kweli bwana. Mm.
Siamini wewe je kufikia yani hapa ulipo hapa, yani siamini kabisa.
Awe nao nanipamba vitu vyenye used vyote nimewavuavua watu. Je, ningekuwa nimetoa dukani vipya ingekuwaje?
Ah, hamna hivyo hivyo.
Eh.
Eh, kumependeza, chumba kimependeza kama hivi, yani chumba kizuri, picha kama ipo ukutani aisee.
Mm. Ah, bwana karibu.
Sasa hapa kilichobaki hapa, mi nataka nikawaambie wazazi wangu, wewe upeleke barua.
Mm. Mm. Naam.
Yaani kilichobaki hapa mi nachokiona hapa, yaani wewe hapo mi nikawaambie wazazi wangu nyumbani, wewe ulete barua.
Yeah. Ah,
Eh,
kwa mdau.
eh, kwa sasa hivi
Ah, yani barua kama
si unioe.
nikuoe
Eh.
kwa mdau.
Je, bwana, hebu acha masiala yako na wewe.
Ah, mimi nakusikiliza.
Eh, mi nataka unioe. Sasa kama chumba kama hivi umeshakamilisha kila kitu eh. Mi nataka tuje tuishi wote hapa hapa.
Mm. Ah, kwa hiyo yani ni yako kama tuwe tunakaa wote, si ndio?
Mm. Eh, eh.
Yemi nayo una utani wewe.
Sasa utani
Una utani sana.
sasa utani gani jamani je?
Eh?
Mi sina kwambia kweli, utani gani sasa?
Ah, ni kabisa tunakaa hapa pamoja.
Eh, kwani mbona kama sikuelewi yani?
Mm? Ah, sio kama unielewi, mimi ndo naona sikuelewi wewe.
Kwa nini?
Hiyo ya kusema tena niende kwenu nikatoe barua tuoane tuanze kuishi, yani imetokaje tokaje, yani imekuwaje mpaka umefikiria huko?
Eh, eh. Sasa je, kipindi kile mimi nilikataa usinioe kwa sababu maisha yenyewe yalikuwa magumu, lakini sasa hivi ushajipata, una kila kitu, kitanda kama hivyo, sofa kubwa, TV nini eh.
Mm. Mm.
Kwani unataka maisha gani? Haya haya, mimi sasa hivi nisharidhika nayo hayo uliokuwa nayo.
Ah, bado bado, yaani wewe usichokijua mi bado najitafuta.
Unioe.
Haya, yaani hapa nilipo bado natafuta.
Kuna vingine unavyotaka kutafuta zaidi ya hivi?
Eh.
Kama vipi yani?
Ah, vitu vipo vingi. Yaani sasa hivi tena nichukue mwanamke nikae naye ndani.
Eh.
Ah, sasa hapo si nitakuwa najifunga kabisa hapo najibebesha mzigo wa nanili wa mawe. Ah, mi bado hivi kusema nakaa kabisa hivi tukae hivi kabisa mke na mume.
Eh.
Ah, bado.
Kwa nini?
Bado. Yaani mi bado natafuta, mi bado I'm hustling.
Sasa mimi nimekwambia nimesharidhika na hivi vitu ulivyokuwa navyo, tofauti na kipindi kile ulichokuwa.
Ah, wewe si umelizika? Mi bado, yaani hapa bado sijalizika.
Eh.
Kitanda kama hichi rafiki yangu nimejibana hivi. Mi nataka paka nije nikae nyumba nzima, gorofa lipo juu. Hapo ndo naweza nikafikiria kuoa. Ila sasa hivi chumba chenyewe kimoja, kodi yenyewe mi kulipa na bangaiza bangaiza. Bado wewe uje ukae ndani utake kodi ya meza, sijui utake nini. Ah, hiyo siwezi.
Lakini sio hiyo unaopata 200 tutakuwa tunakula wote. Sasa kama umeweza kupata hivi vitu vyote ndani humu, utashindwa kuniachia hata 1000 ya kula, 2000, 3000?
Ah, tuwezi tukala wote. Ah, tuwezi tukafanya hivyo. Wewe unajua hivi vitu mimi nimevipataje pataje bwana mjini hapa. Wewe kwa sasa hivi bwana unakuja tu kama hivi show time, ukitaka kulala kwa siku moja mbili sawa, unarudi nyumbani.
He?
Ila kusema eti
Kwa hiyo niwe nakuja yaani nakuja short time naondoka.
kulala siku moja siku mbili inaruhusiwa, ila sio unasema unakaa hapa mwezi miezi miwili, hiyo inakuwa sio kweli. Inakuwa sio kweli kwa sababu mi maisha yangu yenyewe najua, mi bado najitafuta. Hii hela yenyewe ya leo unaokuja unatumia hapa, mi nimewekeza kibubu kabisa, nimeandika kwenye timetable, anakuja mpenzi wangu. Umeona bwana, hizi raha zote ni za leo tu, siku nyingine navyoishi wewe hujui.
Hivi je, unajua na masiala sana eh. Hebu kuwa serious kwa kitu unachokuambia basi.
Eh, anaona namtania. Hizi raha za leo tu, wewe usitegemee eti oh, kila siku itakuwa hivi hivi. Hapana bwana. Eh, yaani usipagae kabisa na muonekano. Mi bado kusema nakaa kabisa na mwanamke hivi bado, mi nitakudanganya. Wewe kwa sasa hivi tuwe tunaruka hivi hivi tunaruka.
Sasa tusharuka, mimi nishachoka kurukaruka, nishachoka. Tumeanza kuruka toka muda gani je?
Unachokaje?
Inabidi sasa hivi nioe.
Unachokaje bwana wewe, vumilia. Vumilia. Mi kukaa na mwanamke kwa sasa hivi bado, mi nitakudanganya. Kweli tena.
Yaani hapo unapoelekea sasa hivi chumba kama hivi kimependeza. Hapa tutakuwa tunagongana hapa.
Eh.
Natoka Emi hapa nakuja Aisha. Akitoka Aisha hapa atakuja sijui nani.
Alafu ungejua mi mwenzio ninavyojitunza, mi sina mambo hayo kabisa. Kwa sababu mahusiano yanamaliza hela. Mi sina mambo hayo kabisa. We mwenyewe ndo maana nimekuita hapa kwa special maalum. Uje tukae tufanye mambo yetu basi. Eh, kwanza sikia, twende tukaongelee nje. Kwa sababu huku ndani kila unavyoona vitu unapata idea. Njoo tuongelee nje.
Kwa hiyo unanitoa nje tena.
Ah, njoo tuongelee nje. Njoo tuongelee nje.
Yaani je, leo unanifukuza.
Njoo tuongelee nje bwana, kwani mimi nimekufukuza? Tatizo lako wewe unakuwa unajiongeza sana. Na unakuwa mtu wa kujiongeza ongeza.
Kwanza naondoka.
Wewe twende bwana tukaongelee nje.
God have mercy upon us.
Sawa, kuongea nje tu.